Mtazamaji wa VOT Media, hapa ni katika mtaa wa Silvini ama Nyamalango wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Tumefika hapa siku ya hii leo kuthibitisha kile kinachotajwa kwamba ni kifo cha kijana ambaye anatokea Kishiri na alikuja moja kwa moja kwa mpenzi wake, ambaye mpenzi wake inadaiwa kwamba ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza, na ilipofika majira ya saa 9 ama saa 10 usiku aliondoka duniani ama alipoteza maisha katika chumba cha mwanafunzi huyo ambaye amepanga katika mtaa huu wa Silvini ama Nyamalango jijini Mwanza. Kwa mwenyekiti Marugu ambaye ndiye mwenyekiti wa mtaa huu, tumekuja kuthibitisha kutokea kwa habari hiyo ama kifo hicho, na moja kwa moja tukamsikilize namna ambavyo yeye anahadithia alivyopata taarifa na namna ambavyo maiti ilitolewa na kupeleka moja kwa moja katika hospitali ya Sekou Toure hapa hapa jijini Mwanza. Langu jina ni Muhammad bin Yusuf, nipo na Allen Richard ama Allen Sniper. Karibu sana.
Kwa majina Rajabu Ramadhani Marugu, mwenyekiti wa mtaa wa Silvini. Asubuhi ya juzi kwa mkia jana nimepata taarifa kwenye muda wa saa 12 asubuhi, ikiwa nimepigiwa simu na mwenye nyumba ambaye ni mchungaji Dangeni, akiniambia kwenye nyumba yake kuna mpangaji amefariki. Nikamuuliza amefariki saa ngapi, akaniambia tangu nahisi kwenye saa 9 kuamkia saa 10. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini yule mpangaji aliyefariki sio mpangaji wangu, ila ni kijana aliyekuwa amekuja kwa mpenzi wake, kwa amefia hapo na alikuwa akiishi wana muda kidogo wakiishi. Kwa hivyo nielezea vile, nikamwambia sasa ndugu zake na yule kijana wamepatikana? Akasema bado hawajapatikana. Kwa hiyo nikamwambia kwa hatua ya kwanza maana inabidi tutole mwili pale tupeleke hospitali ya Sekou Toure. Akaniambia sawa. Kwa baadaye akakata simu, baada akakata simu na mimi nikaendelea, nikaamka nikaendelea na shughuli zangu zingine. Kwa kwenye muda wa saa 1 saa 2 asubuhi pia akawa amenipigia simu tena. Akaniambia tumepata ndugu wawili. Kwenye mwanamke amepiga simu amepata ndugu zake wawili. Kwa baada ya kupata ndugu wawili walikuja eneo la tukio huku, wakati ule mwili ulikuwa bado hawajauondoa, ulikuwa bado upo nyumbani. Kwa baada ya kufika wale ndugu wakatambua yule ni ndugu yao, na wao wakapiga simu tena kwa ndugu zao wengine. Kwa hiyo kwenye saa 2 hiyo hiyo wakafika ofisini kwangu wakihitaji barua ya kuthibitisha kwamba yule bwana amefariki hapo nyumbani kwa mwenzake. Nikawaandikia barua ile, na baada ya kuandika barua ile tukaenda mpaka pale nyumbani, tukatoa ule mwili ndani, wakaleta gari tukapakia. Baada ya kupakia wakapeleka hospitali ya Sekou Toure. Kwa hiyo taratibu tulizofanya ni hizo, na hatua nyingine sasa sijajua zinaendelea mpaka sasa hizi zinaendeleaje, ila hatua ilitokea ndio hiyo na tukio lililotokea ndio hilo. Yule bwana alikufa, lakini mimi pia kama mwenyekiti nilikuwa simfahamu. Alikuwepo tu mtaani na inasemekana alikuwa akiishi humu, lakini sikuwahi kumjua. Lakini mwisho wake ndio ulikuwa huo jana kwa mkia asubuhi ya saa 12. Kwa hiyo ndio historia hiyo iliyokuwepo kwenye mtaa wangu juzi kwa mkia jana.
Kwa yule dada sasa nini kinaendelea?
Si wakati tumetoa ule mwili kupeleka hospitali, dada tulimwacha nyumbani. Sasa sijajua kilichoendelea mpaka muda huu. Sijapata taarifa yoyote kwamba kuna taarifa yoyote ambayo inaendelea juu ya yule dada, sijajua, na mazishi sijajua. Kwa sababu ndugu yule bwana ni walitokea Kitangiri. Na walichukua ile mwili wakasema wanapeleka Sekou Toure, baada ya hapo mazishi watafanyia Kitangiri ambao ndo kwao na yule mwanaume.
Mtazamaji, hapa ndipo tukio lenyewe limetokea na huyu ni mmoja ya mpangaji ambaye ameshuhudia tukio la kijana kufariki ndani ya hostel hizi hapa katika mtaa huu wa Nyamalango ama Silvini. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Belediana William au Mama Lecho.
Tukio lilivyotokea wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimelala huo usiku, baadaye nikasikia mdada huyo mke wake analia. Hasa alivyolia nikawa nimeamka, nilivyoamka nikakuta pia na wapangaji wenzangu wako hapo kwenye tukio, tukakuta dada yuko analia. Baadaye sasa ndo tukaanza kuuliza nini kinaendelea. Baadaye mama ndo akawa analia, anasema kwamba mwenzake amemwacha. Baadaye walivyokuja kumwangalia huyo kaka wakaona kwamba alikuwa hajakata roho. Tukawa tumeita boda hapo, kuita boda, boda akaja. Ile wanaandaa kwenye process za kumpeleka hospitali, wakamtoa nje. Kufika hapo nje akawa amekata roho. Baada ya kukata roho wakamrudisha ndani. Kwa hiyo walivyorudisha ndani Ndo hapo sasa tukawa tumesema kama ngoja kukipambazuka tuwapigie simu ndugu zake, ndo akaanza kufanya process za kuwatafuta ndugu zake. Maana mgonjwa alikuwa tu anaumwa yuko ndani, but alikuwa akimzuia pia, nilikuwa kwa tetesi nilizosikia alikuwa anamzuia mke wake kwamba asiwaambie ndugu zake kuhusu tukio la kuugua. Hata sisi wenyewe majirani tulikuwa hatujui kuwa kuna mtu mgonjwa anaumwa ndani.
Alikuwa anaumwa nini labda?
Of course yeye mwenyewe mgonjwa hakuwa open nini kinasumbua, maana hata mke wake mwenyewe ukimuuliza haelewi shida ni nini. Maana pia alisema kwamba yeye hata kama akimpeleka hospitali hawezi kupona kulingana na tatizo alilokuwa anajua yeye mwenyewe. Maana anasema kwamba yaani yeye mwenyewe mgonjwa alivyokuwa anadai, anasema kwamba kulikuwa na watu sio wanamfanyizia ubaya. Pia alimzuia hata mke wake kuwapigia ndugu zake simu kuwaeleza nini kinaendelea, maana pia alikuwa shaka akasema hata kama likitokea la kutokea ndugu zake asiwapigie simu, awapigie tu kuna marafiki zake hapo ndo alikuwa kwanza kupigiwa simu, ndo akawa ametafuta ndugu zake, ndo akaja sasa wakachukua mwili hiyo jana.
Na alikuja hapa kwa muda gani? Yaani tangu lini yupo katika hosteli hii?
Of course mimi kwa kweli kwa kuhusu kwamba alikuja hapa toka muda gani siwezi kujua mimi, maana mimi mwenyewe nimehamia hapa sina muda mrefu. Kwa mimi
Lakini tangu uhamie wewe ulikuwa umemkuta hapa.
nilivyohamia hapa nilikuwa nimemkuta natoka mwaka jana alikuwepo, mimi nimehamia tu mwaka huu.
Inadaiwa kwao ni Kishiri,
Ya Kitangili.
Kitangiri. Naam, mtazamaji, huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaishi katika hosteli hii hapa Nyamalango. Yeye ameelezea kile ambacho amekishuhudia katika kisa cha kijana ambaye alitokea kwao na kuja hapa. Alikuwa anaumwa na bahati mbaya alifariki katika hosteli hii.
Wito wangu kwa wananchi ambao wanaishi mtaa huu, wale masingle boy ambao wanakuwa wanaweza wakatongoza na wakaleta majumbani mwao, ni hatari sana kuchukua mtu ambaye humfahamu ukahisi unamfahamu. Hii imetokea kwa sababu huyo mtu ambaye labda kana wamekaa muda mrefu kidogo, labda miezi miwili, mwezi mmoja. Lakini niwaombe tu, ni vyema ukifika sehemu ukatamani kuishi miezi miwili mmoja, tutoe taarifa zetu kwenye uongozi. Tuna mabalozi huko nyuma, tuna wajumbe wa serikali za mitaa, kuna mwenyekiti. Hawa watu wanatakiwa wafahamu wewe uko hapo na umetokea wapi. Tupate historia yako fupi tu ambayo kama mimi niko hapa natokea sehemu fulani, ndugu yangu ni fulani, mtu wa karibu, ikitokea changamoto naomba huyu atatoa taarifa zangu zingine. Kwa sababu sisi ni watu ambao kimsingi tunazimika muda wote bila kupewa taarifa. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi hapa duniani akiwa anaamini ataondoka lini hapa duniani. Tuko hapa, kila mmoja hajui siku yake. Kwa hiyo siku ikifika ya kwako, maana yake utaondoka wewe mwenyewe binafsi. Na ukiondoka wewe mwenyewe binafsi, maana yake taarifa zako zitakuwa zimejifunga hivyo. Kwa hiyo kama huja kutengeneza upana wa taarifa zako, maana yake utatupa changamoto na tutatupa shida kubwa namna gani tupate taarifa zako zingine.
Inadaiwa huyu dada ni mwanafunzi.
Kwa taarifa za wananchi ambao wanamfahamu, wanasema dada ni mwanafunzi ila kijana sio mwanafunzi.
Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.